Lakini kuna jambo nataka nilizungumze ambalo meneja wangu, mke wangu wamejaribu na watu wangu wa karibu ambao still katika matatizo ya aina yoyote wananisapoti kwa namna moja au nyingine na kunifanya niwe strong.
Harakati za Bongo.
Nilitaka kuyazungumza lakini wananizuia nisiseme. Na nilifikiri ingekuwa sahihi kwa sababu wao viongozi wa KMC wameamua kunichafua, ilibidi na mimi sasa niwachafue, lakini kwa heshima na ubinadamu na kulinda soka letu la Tanzania. Unaelewa? Kuna baadhi ya mambo mimi siwezi kuyazungumza na siyazungumzi, si kwamba naogopa viongozi wa KMC, kwa sababu hayo ambayo sitaki kuyazungumza ni miongoni mwa kashfa ambazo sio sahihi, ujue. Ndio maana hata Dudu Baya kila siku unamsikia anasema konki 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 master akiwa na maana. Sasa kwa hatua ambayo wamenifikishia mimi, ilibidi na mimi pia natakiwa kuwa kama Dudu Baya anavyokuwa, lakini kwa sababu ya faida ya mpira wa Tanzania siwezi kufanya hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo ninalowaomba ni kwamba waangalie njia sahihi za kuzitumia kama viongozi. Ninachoelewa mimi ni mchezaji, lakini kama kiongozi una knowledge ya football, hauwezi kwenda kukaa wewe kama kiongozi ukaenda kuzungumza mambo ya ndani ya ambayo hahusiani na mpira, mambo ya mapenzi ukayaleta ndani ya mpira. Wajua swala la mpira na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Inabidi viongozi tuelewe, mimi ni kiongozi, natakiwa niendeshe mpira ama klabu katika hali, katika namna gani. Labda la mwisho ambalo la kuongezea ambalo nataka niseme ni kwamba kwanza inabidi naweza kusema nawashukuru wale mashabiki zangu wote ambao katika mazingira yoyote wamekuwa mstari wa mbele kunipa nguvu na kuhakikisha kwamba nakuwa katika sehemu salama. Lakini jambo la pili, nimshukuru meneja wangu kwa namna moja au nyingine. Jambo la tatu ambalo ni muhimu zaidi, nimshukuru sana mke wangu, kwa sababu bila kuwa yeye mvumilivu na kuhakikisha anakuwa strong, ina maana sasa hivi usingekuwa tena na ndoa wala na kitu kingine chochote. Na jambo la nne ni kwamba Watanzania kwa ujumla, na waombeni msinitafsiri kama baadhi ya viongozi wanavyonitafsiri na kunichafua. Hicho ndo kitu ambacho kikubwa nilikuwa nataka kuja kuongea na nyinyi ndugu zangu, na nafikiri ujumbe utakuwa umefika. Lakini naahidi kitu kimoja, iwapo nitasikia kitu kingine chochote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu niwe hai, cha kashfa kuhusu mimi ambacho kinatoka KMC na kukubali pia mimi kuwafichia kashfa zao, basi mimi niko tayari kufa, wanifunge, waniue, wanipige risasi ama niende jela. Lakini kuna kashfa ambazo ni kubwa zaidi, mimi nitaziweka wazi, sitajali mimi nitaishia wapi. Asanteni sana ndugu zangu, na nashukuru sana kwa uwepo wenu, na naamini waelewa watakuwa wamenielewa, na sina zaidi nafikiri zaidi ya hapo.
Harakati za Bongo.